Ni msimu wa sikukuu za Christmas na mwaka mpya, na ni msimu ambao matumizi ya fedha huwa makubwa zaidi pengine kuliko misimu mingine yote katika mwaka. Hii ni kwa takriban mataifa yote duniani. Huu ndio msimu ambao manunuzi huwa juu sana. Japokuwa sikukuu hizi hususan Christmas husherekewa kwa namna tofauti tofauti kwa mataifa na tamaduni mbalimbali, vipo vitu ambavyo vinarandana na hufanywa na watu wa mataifa yote ili kusherehekea sikukuu hii. Hii ni pamoja na kufanya manunuzi ya chakula, mapambo ya nyumbani, kupeana zawadi, familia na ndugu wa karibu kukutana, kwenda matembezini na kadhalika. Kutokana na haya yote na mengine mengi ambayo yanatofautiana kutokana na tamaduni na mazingira, wataalamu wanabainisha kuwa zipo nchi ambazo watu wake hutumia pesa nyingi zaidi ya watu wa nchi nyingine kwenye msimu huu wa Christmas. Video hii inakuletea nchi tatu ambazo zinatia fora kwa matumizi makubwa ya pesa kwenye kusherehekea Christmas. Hii ni kwa mujibu wa tovuti ya worldatlas.com. Nchi ya kwanza ni Uingereza. Kwa mujibu wa Benki ya England, kwa makadirio tu, familia moja ya kipato cha kati nchini humu hutumia hadi euro 2500 kila mwezi. Lakini ifikapo Disemba, ambao ni msimu wa sikukuu, matumizi huongezeka kwa euro 800. Euro hizo 800 ambazo hutumiwa kwenye msimu wa Christmas ni sawa na shilingi milioni 2,047,000. Fedha hii ukiiongeza na kiwango cha kawaida cha matumizi ya kila mwezi ya familia ambacho ni euro 2500 hufikia hadi euro 3300, hii ikimaanisha kwamba familia moja nchini humo huweza kutumia hadi shilingi za Kitanzania milioni 8,400,000 kwa mwezi Disemba peke yake. Inaelezwa kuwa nchini humu raia mmoja huweza kutumia angalau euro 420 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 1,074,000 kwa ajili ya Krismasi pekee. Nchi inayoifuata Uingereza ni Marekani. Marekani nao hawajaachwa nyuma, ni nchi ya pili ambayo watu wake hutumia pesa nyingi sana kwenye msimu wa Christmas. Marekani mmoja hutumia dola 700 sawa na shilingi milioni 1,600,000 kwa ajili ya Christmas. Kwa mujibu wa shirikisho la mauzo la nchini humo, yani the National Retail Federation, pesa hii inatengeneza dola bilioni 465 ya mauzo yote ya matumizi ya Christmas. Kama pesa hiyo ingetumika kwenye bidhaa zinazozalishwa nchini Marekani peke yake, ingeweza kutengeneza nafasi za ajira milioni 4.6. Nchi ya tatu ni Hispania. Nchi hii kwa mujibu wa ripoti ya Statista, kila familia hutumia euro 554 kwa ajili ya zawadi na chakula kwenye kusherehekea sikukuu ya Christmas. Hii ni sawa na shilingi za Kitanzania milioni 1.4. Zipo nchi nyingine ambazo pia zinaingia kwenye orodha ya watumiaji wakubwa wa pesa kipindi cha Christmas, ikiwa ni pamoja na Italia, Ufaransa na Ujerumani. Hizi ndizo baadhi ya nchi ambazo watu wake hutumia pesa nyingi wakati wa Christmas, hususan kwenye kununuliana zawadi na kusambaza upendo. Tutaendelea kuletea vipindi mbalimbali moto moto tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu 2019. Cha kufanya wewe ni kukaa karibu na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital, lakini pia endelea kutembelea tovuti zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na Sport Leo, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya na heri ya Christmas kwako.